Majina naitwa Esther Noah Mwanyilu na ni mwanafunzi wa kidato cha tano shule ya Pandaheli Mbeya. Changamoto ilianza siku ambayo nilikuwa darasani, kuna mwanafunzi akaja akaniambia unaitwa na Mwalimu Jimmy ofisini. Mwalimu Jimmy ni mwalimu wa nidhamu pale shuleni. Akawa akaniita ofisini, mimi nilikuwa nimeenda pale nimemkuta alikuwa anasahisha, anamaliza kusahisha kazi za wanafunzi. Kamalizia pale akaniambia nirudishie mlango, nikawa nimeingia mule darasani, mule ofisini. Nimeingia mule akawa akaniuliza tu ulikuwa unafanya nini, nikamwambia tu nilikuwa nasoma darasani. Akaanza akawa yani akaniambia pale, Esther, mimi nakupenda, unaweza ukawa na mimi. Mimi nikamwambia mwalimu, hapana, mimi nakuheshimu kwanza mwalimu wa nidhamu ni mwalimu ambaye natakiwa nikiwa na matatizo na kukimbilia wewe. Sasa unaniambia mambo kama hayo, a a. Mwalimu tu akawa ananiambia sasa ukinikatalia utakuwa na hali ngumu mimi shuleni. Mimi nikawa nimemkatalia, nikawa nimetoka nimeenda darasani, nimerudi tu darasani, nikawa nimeendelea kusoma. Ila tangia siku hiyo mwalimu alikuwa akiingia darasani, yani lazima tu hawezi kutoka bila kidogo kaingia darasani, yani kwa nishajiwekea kichwani mwalimu akiingia lazima nitapigwa, akiingia lazima atanichapa hata kama sina kosa. Atatafuta chochote atanipiga, hata kama anapita tu pembeni atanipiga. Nikawa nimekaa hivyo mpaka tarehe 16 mwezi wa 5 tulikuwa tunafanya mitihani. Tumemaliza mitihani, tulikuwa tumechelewa kutoka, tumeenda kuchukua chakula. Tumetoka kuchukua chakula, tukawa tumefika bwenini, tumefika kwa kuchelewa. Fika tukala chakula, mimi nikachukua nikasema niende nikaoge, nikawa nimeenda kuoga. Nimeenda kuoga narudi bwenini, mwalimu akawa amefukuza maana muda ulikuwa umeshaisha. Mwalimu akawa amefukuza mule bwenini, nimefika mimi nikakimbia tu ndani nikawa najiandaa vile kupaka mafuta nini. Mwalimu akawa ameingia, yani nipo kupaka mafuta mwalimu akawa ameingia ndani mule. Kaingia, akaanza akawa ananipiga. Kwa nini upo mpaka sasa hivi huku bwenini? Mimi nikamwambia mwalimu tumechelewa kuchukua chakula. Ndio maana hivyo nimechelewa, ndio nipo navaa najiandaa kwenda darasani. Akawa ananipiga, akanipiga, akawa kanisukuma, maana nilikuwa bado nimevaa tu kanga. Kanipiga, kanisukuma kitandani, akawa amenifunika na blanketi kwa juu hivi. Amenifunika na blanketi usoni, kanibana vile, hata makelele anayopiga inakuwa inaishia mule mule tu. Akawa kanibaka. Baka ananiambia usitoe sauti. Kanilia pale, baada hapo akawa ametoka ameondoka. Mimi hapo sikupandisha hata darasani, nikabaki tu vile nalia, yani kwa nini mwalimu anifanyie hivi? Yani nikawa nimeumizwa na kile kitendo tu. Baadaye kesho tarehe 17 mwezi wa 5 hiyo, tulikuwa tumeingia darasani asubuhi kwenye mtihani wa physics. Tulikuwa na mtihani wa physics na biology siku hiyo. Tupo kwenye mtihani, nafanya mtihani na karibia kumaliza, madam yule aliyekuwa anatusimamia akawa amekuja kule nyuma, akawa kainama chini akakuta kitabu. Akaniambia, akaanza kupanic, ananiambia wewe umeingia na kitabu. Nikamwambia mwalimu hapana, mimi sijaingia nacho, naomba nijielezee. Akaniambia hapana, umeingia nacho. Akawa anaita walimu wa somo hilo. Ananiambia mwalimu, njooni mumuone mwanafunzi wenu asomi anaingia na kitabu. Mimi nikamwambia madam, naomba nijieleze. Akachukua mtihani akawa ameuchana, akaniambia nianze upya. Akanitoa nje ya chumba cha mtihani akanipeleka kwa nje hivi, nikawa ameniweka, amenipa karatasi nianze tena upya mtihani. Nilipo nataka nianze mtihani, akawa kuna walimu wakawa amekuja mwalimu Mbugi na mwalimu Aule. Mwalimu Mbugi akawa amenichapa pale fimbo, akawa amenichapa fimbo takriban kama 6 hivi. Akawa amenichapa, mwalimu Aule akawa amenizaba mabao, akawa ananizaba tu hivi. Baada hapo akaniachia, nikawa mtihani sikuweza kumaliza kwa sababu nilikuwa nimeumizwa. Nimeumia, nimefanya mtihani hivyo hivyo, muda uko ushaisha. Kwa madam yule akakusanya mitihani ile, akaniambia tuongozane ofisini. Tufika ofisini kule, ofisi ilikuwa ni staff ya geography, mwalimu wa geography. Nimefika mule ofisini, akaniambia piga magoti. Mwalimu Mbugi yule akawa amenipiga, alinipiga fimbo nyingi sana, fimbo nyingi sana. Mwalimu yule akawa ananizaba mabao hivyo, naambia mwalimu naomba nijielezee, anisikilize, ananipiga hivyo. Sasa hivyo tumemaliza hapo, ikabidi nishuke dispensary, sikunywa hata chai, nikashuka dispensary, ibidi niende nikakaa, ndio maana tulikuwa tuna mtihani mwingine wa pili. Nikajikaza tu hivyo mtihani ule, nikajitahidi hivyo hivyo kufanya.
Dispensary gani?
Zahanati ya shuleni pale. Nikawa nimejitahidi hivyo hivyo, nimefanya mtihani wa pili ule wa biolojia. Baada hapo mimi nikawa nimeenda nimeshinda kanisani, nilikuwa nalia sana, yani kwa nini natendea kitendo kijana yake na leo tena nasingiziwa hivi. Yani nikawa naumia sana, nimekaa nikachukua maamuzi ya kutoroka shuleni.
Mtu yeyote ulimwambia kabla ya kutoroka kwamba kitendo ulichofanyia?
Hapana, hamna mtu ambaye niliweza kumwambia.
Katika kutoroka ulitoroka torokaje? Ulifanikiwaje kutoroka?
Siku hiyo form 6 walikuwa wamemaliza mitihani yao ya taifa, ilikuwa PCB, wamemaliza mitihani. Kwa hiyo pale getini walikuwa wanatoka tu, yani kulikuwa hamna ule ulinzi wa kusimamia kiasi hicho, hapana. Ilikuwa ni kawaida tu wanaondoka. Mimi nilikuwa nimetoka kama form 6.
Kwa hiyo ulipoondoka ulielekea wapi?
Nilipoondoka yani nilikuwa, yani kwanza situation yenyewe nilikuwa frustrated. Kwani nilikuwa nimetoka pale nimeenda tu, yani nilikuwa naenda tu pasipojulikana.
Huyo muuza mkaa anayetajwa alikukuta wapi na ilikuwa kwaje ukakaa naye kwa muda gani?
Huyo muuza mkaa, yani nilipotoka pale shuleni, nilitoka nimetembea pale usiku, nikafika kuna, yani usiku vile ilibidi nitafute mahali pa kulala, maana ilikuwa usiku sana. Nikapata tu sehemu kuna kama kakibanda, nikawa nimejilaza pale. Kesho yake asubuhi nikaanza tena safari, nikaja yani kwenye kutembea nikawa nimeishia Maji Moto kule. Maji Moto nikawa nimepokelewa na mdada mmoja anaitwa Zena. Akawa amenipokea pale kwake, kulikuwa kuna yani situation ilivyokuwa, nilikuwa nimefika pale kulikuwa kama kuna jiwe. Nimeenda nimepause nimekaa, akawa amepita mwenyekiti wa hiyo eneo. Amefika pale, then he was like, wewe mtoto wa nani, umepata unafanya nini hapa? Nikawa nimemueleza tu mimi, yani hata jina nilidanganya, nikamwambia mimi naitwa Elika, nimetokea Morogoro, hivyo. Akawa akaniambia tu Zena, akamwambia yule mdada ambaye anaishi mahali pale, kaa naye huyu, nitakuja baadaye tutaongea vizuri. Maana ni binadamu, anaonekana tu ni binadamu tu anayejitambua. Kwa atakuwa na shida yake, mimi nitakuja baadaye tutaelewana. Jina nilitumia tofauti, nilikuwa sitaki kujulikana, maana yani in case ningesema mimi naitwa Esther, yani lazima ningerudishwa. Yani lazima sawa naitwa Esther, nimetokea wapi, nikasema nimetoka shuleni nasoma pale, yani lazima ningerudishwa shuleni. Ningerudishwa shuleni, adhabu ingekuwa kali, yani kama ni manyanyaso ingekuwa zaidi ya pale niliyopata. Barua ndio niliacha shuleni. Nilikuwa kanisani pale, kipindi nimesema nilikuwa kanisani pale, nilikuwa na barua ni kweli niliacha kanisani.
Ongeza sauti.
Kipindi niliposema nilikuwa kanisani pale ndo nilikuwa nimeandika hiyo barua. Niliandika nikiwa na hisia kali na maumivu yale. Yaani mimi huwa napokuwa kwenye nimekutwa na shida huwa napenda sana kuandika. Ya ndio.
Ulipoandika ukaiacha tu.
Niliacha tu pale kanisani.
Kwa hiyo ile barua ina ukweli, iliandikwa na wewe.
Ndio imeandikwa na mimi.
Labda uliamini kwa kuandika hiyo barua watu wataiona au wataisoma?
Niliamini lazima wataisoma.
Labda unaweza ukatukumbusha wasiofahamu ambao hawakupata fursa ya kuona hiyo barua, labda uliandika nini kwenye barua hiyo? Mimi nafahamu, lakini wengine ambao hawafahamu, uliandika kitu gani?
Barua niliandika kuhusu manyanyaso ya Mwalimu Jimmy. Ingawa sikuelezea hiyo situation ya kubakwa, ila tu nilielezea manyanyaso ya Mwalimu Jimmy.
Mpaka sasa hivi jeshi la polisi linakupa ushirikiano kwa upande wako au umeitwa tena kwenye kituo cha polisi?
Hapana.
Kuna vitisho vyovyote au onyo yoyote umepewa kwamba ukitoa hizi taarifa za kweli itakuwa tatizo kwako?
Hapana. Onyo nilipata tu kipindi kile naelezea tu kuhusu Mwalimu Jimmy hivyo kwamba alinibaka. Wakati wananitishia hivyo kwamba unaweza utakuwa wananilalamikia kwamba mimi namsingizia hivyo.